Halo, Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ninawakaribisha katika wakati mwingine tena katika mwendelezo wa somo letu la kalenda ya mwaka na matukio. Kalenda ya mwaka na matukio ni somo ambalo tumekuwa tukianza nalo sehemu ya kwanza. Mungu ametufundisha kwa habari ya kalenda ya mwaka na matukio, lakini pia kwa neema ya Mungu ni wakati mwingine tena ambao Mungu anatupa nafasi ya kuendelea kujifunza kwa somo hili kwa habari ya kalenda ya mwaka na matukio. Tukaona kwamba katika kila mwaka husika kuna matukio maalum ambayo yanapaswa kumpata mtu. Mungu mbinguni katika kalenda zake ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Sababu hiyo maisha yetu, mienendo yetu iko mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo Mungu kuna matukio kwenye kila mwaka unapoingia ameya strategize ili kukuhusu wewe. Kuna mambo yanatakiwa yakupate katika kila mwaka unapoingia. Unajua ni jambo ambalo tumelizoea tu, lakini kimungu au kibibilia, kila mwaka unapoingia una maana kubwa sana kimwili mpaka kiroho. Kwa mfano, utaona wazi hata kwenye mambo ya serikali, kila mwaka mpya unapoingia hata bajeti huwa inabadilika. Kwa hiyo kila mwaka una kalenda yake, una matukio yake. Ukitizama katika secular calendar kwa habari ya mwaka 2021, utaona kuna matukio ya sikukuu kadha wa kadha kwenye kalenda husika. Utaona kuna matukio kadha wa kadha kwenye hiyo kalenda. Kwa hiyo kila mwaka una kalenda zake na una matukio yake chini ya jua. Na Mungu ameuweka ulimwengu katika msingi wa kalenda na matukio. Therefore, nataka nimwombe Bwana kwa ajili ya kufungua rasmi kipindi cha pili, sehemu ya pili katika somo hili la kalenda la mwaka na matukio. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, sante Bwana kwa rehema zako, kwa sababu umetufundisha sehemu ya kwanza kwa habari ya kalenda ya mwaka na matukio, lakini Baba ni sehemu ya pili tena tunapojifunza kwa neema yako. Namuomba Roho wako Mtakatifu anitumie kama chombo ili kusema na watoto wako hawa, ili kuwagutusha ya wapasayo kutenda katika kila mwaka unapoingia. Baba, tusisherehekee kumaliza mwaka, tusisherehekee kuingia mwaka kwa mazoea, isipokuwa tugundue kabisa katika kila mwaka unapoingia kuna mambo umetuandalia kila mmoja mmoja sawa sawa na hatima zetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Haleluya, mtu wa Mungu, nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Na wakati huu Mungu ametupa nafasi kwa habari ya kujifunza neno la uzima katika sehemu ya pili ya somo letu ambalo tunaenda nalo, series ya somo hili ambalo Mungu amenipa kulifundisha, kwa sababu tunakwenda mwishoni mwa mwaka 2022 na tayari kuna shamla shamla na maandalizi ya kuingia mwaka mpya, kuingia mwaka 2023. Lakini kwa nini tunajifunza hili somo ya kalenda ya mwaka na matukio? Kuna watu ambao katika kila mwaka unaoingia kuna mambo yanatakiwa yakupate. Kuna matukio ambayo kimungu yanatakiwa yakupate, lakini kwa kutoelewa au kutokuwa na maarifa, mambo yale yanakupita na hatimaye unayakosa. Kuna mtu ambaye 2022 kuna mambo yalitakiwa yakupate sawasawa na kalenda za kimungu, lakini hayajakupata mpaka mwaka unaisha, lakini hayajakupata mpaka unaomaliza mwaka. Kuna mtu ambaye kwa mujibu wa kalenda za mbinguni ulitakiwa 2022 upate mtoto, ulitakiwa 2022 upate ndoa, ulitakiwa 2022 upate watoto, upate kazi, upate promotion, huduma yako ichanue, biashara yako iinuke, ukue kisiasa. Lakini mpaka leo Disemba hii tunaingia na tutaimaliza, hakuna dalili zozote. Kwa nini mambo haya yalitokea? Inawezekana umetabiriwa sana na mitume na manabii. Inawezekana umenenewa maneno mema na baraka yote umepewa na mchungaji wako na mwinjilisti na mwalimu wa neno la uzima. Kila watumishi wa Mungu alichokitamka kwako ni kweli na amina. Lakini tofauti ni kwamba kuna viumbe kwenye ulimwengu wa roho ambao kazi yao ni kutempa na kalenda za watu walizopangiwa na Mungu. Mungu anaweza kukupangia kalenda kwa habari ya kupata uzao.
Lakini kuna viumbe kwenye ulimwengu wa asili wanaweza kushindana na nyakati zako, wakashindana na majira yako, wakashindana na mazingira yako, ili sio kukuzuia ila kukuchelewesha. Wanashindana for the purpose of delaying. Wanaweza kuzichelewesha baraka zako, wanaweza kuzichelewesha ile neema ya Mungu, wanaweza kuchelewesha kalenda ya kimungu kwenye maisha yako. Unaona wazi, kabla tujaanza kuangalia ushahidi wa kimaandiko, unaona wazi kwa habari ya kitabu cha Danieli sura ya 10. Danieli ameanza kuomba kwa habari ya kukaa utumwani. Wamekaa uhamishoni miaka mingi mpaka wamekuwa na kulelewa wakiwa uhamishoni. Danieli akaanza kumimina moyo wake kumuomba Bwana. Lakini Danieli cha ajabu alizuiwa, aliyetakiwa kuleta majibu kwa Danieli. Kwa hiyo matokeo ya Danieli kuomba yanacheleweshwa majibu, lakini Danieli anaomba ila majibu yanacheleweshwa. Japokuwa alipata, ila alipata kwa kuchelewa. Mungu anapokuasaini jambo, Mungu anapokupangia jambo, hakuna mwanadamu, hakuna pepo anayeweza kuharibu mpango wa Mungu juu yako, lakini wanaweza wakachelewesha. Kwa hiyo sasa Mungu ametupa somo hili ili kuzuia yeye anayeweza kuchelewesha, tumkusanye na mamlaka zake, tumtupe kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mwaka unapoingia kibibilia una maana sana. Kila mwaka unapoisha kibibilia una maana sana. Sio kila mwaka utapata breakthrough, si kweli. Sio kila mwaka utakuwa mteremko kwako, si kweli. Sio kila mwaka utafanikiwa, si kweli. Kuna mwaka mwingine utapita ukiwa mkavu, ukijiasesi mpaka mwishoni mwa mwaka hakuna ulichofanya. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kalenda. Mungu ni Mungu wa kalenda. Hebu angalia kwa mfano, nisome mfano kitabu kimoja, kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Nataka nikuonyeshe habari hii ya Bwana analifanya agano na mtumishi wake, lakini kwenye mwaka husika. Hebu angalia ushahidi huu, kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17 na ule mstari wa 20. Biblia inasema, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masayidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Mstari wa 21. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu anafanya agano na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa amefika umri wa kukoma kupata mtoto na mkewe Sara, lakini Mungu akawa amemwahidi Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa mwingi kuliko mchanga wa bahari na agano langu litakuwa imara juu ya mtoto wako. Lakini Ibrahimu akampata mtoto wa nje kabla ya agano la Bwana, ambaye ni Ishmaeli, kwa kijakazi anaitwa Hajiri. Ibrahimu akamwambia Bwana, nimekuwa mzee, ninaomba yale ulioniambia zile baraka zako, basi nibarikie kwa huyu mtoto niliyempata ambaye ni Ishmaeli. Mungu akamwambia hapana, yeye nitambariki kivyake, lakini agano langu. Sasa nataka uteki point hapa, ule mstari wa 21, msikilize Bwana anachokisema. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Sasa nataka ujifunze kitu. Mungu anajaribu kutengeneza tension ya umuhimu kwa habari ya kalenda ya mwaka na matukio, kwamba tukio la Ibrahimu kupata mtoto halikuwa kwenye mwaka aliyoongea na Bwana, si kweli, isipokuwa lilikuwa kwenye mwaka unaofuata. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, agano langu nitalifanya kwa Isaka, ambaye Sara mke wako atampata huyo mtoto mwaka ujao majira kama haya. Sasa nataka uwaze kama mtu mzima, mtu matured. Mungu ni Mungu anayeweza yote. Mungu alikuwa anaweza kwa namna yake ya kiuungu akafanya acrobatic zake za kimungu, Alafu automatically Sara akawa mjamzito on the spot, alafu akajifungua mwezi ujao. Mungu anaweza. Lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anajaribu kutufundisha kwamba yeye ni Mungu wa kalenda za miaka na matukio. Kwamba mzee Ibrahim tukio la kumpata mtoto sio mwaka huu, ni mwaka kesho, ila majira kama haya. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuemphasize kwa habari ya kalenda ya mwaka na matukio. Maana yake kitu gani tunajifunza kwenye andiko hili? Sio kila kitu utakipata kwenye mwaka fulani. Sio kila kitu utakipata kwenye majira fulani. Hapana. Mungu ni Mungu wa miaka, Mungu ni Mungu wa majira, Mungu ni Mungu wa nyakati. Kuna mtu ambaye kwenye mwaka 2022 huu unaoisha haukutakiwa kupata chochote, na kweli hauna mpaka leo. Lakini kwa kalenda za kimungu, Mungu anakuhesabia mwaka 2023. Lile jambo uliloliomba miaka mingi sana, Mungu akuruhusu ulipate kwa sababu nyakati hazikuruhusu. Labda nikwambie kidogo kwa nini Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Hata kama wewe ni mtakatifu sana, hata kama unatoa sadaka sana, hata kama unamlingana Bwana, kama jambo sio majira na nyakati za Bwana kukupa, hautopata. Kwa sababu Mungu akitenda jambo kwenye majira au mwaka usio wenyewe, kutakuwa na kitu kinaitwa misuse. Misuse maana yake ni matumizi ya kitu alichokupa Bwana isivyo sawasawa. Kama mtu haujawa matured enough kwenye ulimwengu wa roho, ni ngumu sana Mungu kukuchukua hatua ya utajiri. Narudia tena. Kuna watu mmekuwa mkimwomba Bwana kwa habari ya mapato, utajiri na vitu kadha wa kadha. Lakini kama kwenye ulimwengu wa roho hauna misuli, ni ngumu sana Mungu kukubariki wewe kiwango cha juu, kwa sababu baraka atakazokupa Bwana, baraka zitakuharibu. Kwa hiyo Mungu anasubiri uimarike kiroho. Ukishaimarika kiroho, akikupa utakuwa na capability ya kutunza ile baraka. Kwa hiyo wakati mwingine usilalamike, kwa nini 2022 imepita haujaolewa? Kwa nini imepita haujapata mtoto? Mungu anasubiria katika mwaka husika ili akutendee jambo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu anasisitiza, anamwambia Ibrahimu kwamba Sara mkeo atazaa mtoto mwaka ujao majira kama haya. Utaona wazi Mungu anainsist mambo tena na tena kwenye Biblia. Hebu nifungue mstari kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 18. Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 14. Mungu alichomwahidi Ibrahimu anakitimiza. Anasema hivi: kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sio mwaka huu, ni mwakani. Na Sara atapata mwana wa kiume. Sasa naomba unisikilize. Kuna watu ambao mwaka 2022 uliingia kwa nguvu sana na ukaziona dalili zote na viashiria vyote vya kupata. Ni kweli, inawezekana Mungu alikuwa sign 2022 uyapate mambo uliyoyatafuta muda mrefu. Inawezekana Mungu alikuwa sign 2022 upate vitu ulivyofunga na kuomba siku nyingi sana. Lakini kuna mwingine inawezekana 2022 haukutakiwa kupata, ila ulikuwa ni mwaka wako wa kupanda mbegu. Lakini 2023 utapokea mahitaji yako. Lakini wewe ambaye 2022 ulitakiwa upate baraka za kimungu na hazikupatikana. Nilisema hapa kwenye kipindi, kwenye utangulizi sehemu ya kwanza wa somo hili la kalenda za mwaka na matukio, nilisema kwamba kila mmoja katika ulimwengu wa roho, kabla hujafanikiwa ulikuwa unajulikana utafanikiwa saa ngapi na utafanikiwa wapi na nani ni destiny helper wako.
Kwa hiyo rohoni kunakuwa na heka heka za mafanikio. Kwa hiyo kunakuwa na watu wanaweza kujua wakadetect ulimwengu wa roho kabisa kwamba unaelekea kufanikiwa. Mbingu inajua unafanikiwa, kuzimu inajua unafanikiwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa na heka heka kwa habari ya success yako. Wanaanza kupigana vikumbo rohoni. Malaika watakatifu wanasimama imara kukutetea, lakini pia mapepo kutokea kuzimu wanasimama imara kukupinga. Na ndiyo maana kuna mtu unaweza kuingia kwenye mwaka ukasema kabisa huu mwaka ni wangu, lakini mwaka ukapita usipate, mwaka ukapita usipate, mpaka moyoni unawaza namkosea nini Mungu, namkosea wapi? Kuna mtu unatoa fungu la 10 vizuri, unatoa sadaka vizuri, unakwenda mbele za Bwana kwa utauwa mzuri sana, lakini bado unachokiomba mpaka leo, mpaka inafika point unagairisha kuomba. Unakuta mabinti Sayuni wengi wanamtafuta Bwana kwa habari ya ndoa, anaomba mpaka amechoka, ameacha na kuomba, afuati kliniki tena, anaona kama ndoa sio fungu lake. Lakini kunakuwa na heka heka kwenye ulimwengu wa roho. Unapomtarajia Bwana kwa ajili ya jambo fulani, kuna wajanja rohoni wanaweza kukuchengesha ili uchelewe. Mungu akikuasaini kupata kitu, hakuna mtu anayeweza kukuzuia, lakini kuna anayeweza kukuchelewesha. Kuna anayeweza kukuchelewesha. Unapocheleweshwa utakuja kupata, of course, lakini utapata katika majira yaliyosogea sana. Mungu anapoleta somo kama hili sasa, ili tuyafanyie kazi, tusipate kwa kuchelewa, tupate kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika portion hii ya sehemu ya pili tutaomba kwa habari ya kupata kwa wakati. Napotaka kuomba kwa ajili ya maisha yako, nataka niombe kwa ajili ya neema ya Mungu juu yako ili upate kwa wakati. Ishu sio kupata, ishu ni unapata lini. Ishu sio Mungu kukujibu. Mungu kukujibu ni guaranteed, lakini je, alichokujibu unakiishi lini? Anaweza akakujibu lakini wajanja ukachelewesha, ukayapokea majibu yako baada ya miaka 15. Utapata majibu kweli, lakini baada ya miaka 15. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi watumishi wa Mungu kusimama na kusema haiwezekani alichomjibu Bwana kichelewe kwa muda wa miaka 15. Kama Mungu amemjibu 2023, basi mapepo wote, basi wachawi wote, wasoma nyota na waganga wa kienyeji na ndugu wa ubaya na marafiki wa uongo wanaopambana kukuchelewesha wasifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna watu leo ambao wanalia, wanamlilia Mungu kwamba Mungu ujibu maombi yangu, Mungu nioni, nimetoa sadaka sana, lakini Mungu tayari ameshajibu. Isipokuwa kwenye ulimwengu wa mwili kuna wajanja wanaoweza kukuchelewesha, wanaweza kusimama kinyume na wewe. Kwenye ulimwengu leo kuna mamlaka za giza kabisa ambazo zinafanya kazi ya kuwa karibu na watu wa Mungu ili kuwazuia wasiende kwenye hatima zao, ili kuwachelewesha hatima zao. Unaona kitabu cha Marko sura ya 5, yule bwana alikuwa ni mhubiri wa neno la uzima. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20. Yule jamaa alikuwa ni mhubiri wa neno la uzima, amekaa makaburini siku nyingi kwa sababu ya mapepo walioingia ndani yake, mpaka Yesu alipokuja akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo ili kumkomboa mtu mmoja. Yesu alipomtoa mapepo, yule bwana akamwambia Bwana Yesu, naomba niambatane na wewe. Yesu akamwambia hapana, rudi kwenu kawahubiri watu wa kwenu ni mambo gani makuu ambayo Mwokozi amekutendea. Yule bwana akaanza kuhubiri katika Dekapoli, watu wakashangaa. Alikuwa ni mhubiri tangu zamani, lakini alipokuja duniani mapepo wachafu wakamuingia, wakamchelewesha kwenye hatima zake. Inawezekana unafuatilia maombi haya, unafuatilia ibada hii, lakini Tayari umecheleweshwa, usiende kwenye hatima yako. Ulitakiwa upate tangu mwaka 1999, lakini mpaka 2022 tunakwenda 2023, hauoni dalili za kuolewa, hauoni dalili za promotion, hauoni dalili za kazi, hauoni dalili za maisha mazuri. Mungu anasema hivi, inawezekana kabisa waliokuchelewesha ukawapangua kwa jina la Yesu Kristo, na watapanguka uende kwenye hatima yako. Yale yote uliocheleweshwa, Mungu akulipizie 2023 uzipate baraka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wengi wanalia sana duniani leo, wanamlilia Mungu sana. Baba haunioni, Baba haunijibu. Mungu ameshajibu tayari. The problem is the spirit of delaying. Mungu ameshajibu hoja zenu ndugu zangu. Mungu sio dhalimu. Mungu anawapenda wanadamu. Maombolezo yanasema wazi, moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu. Moyo wa Mungu haupendi kututesa. Mungu ameshajibu maombi mengi sana ya watu, lakini roho za kuchelewesha zipo kazini. Kwa hiyo lazima na sisi watu wa Mungu tuamke kimaarifa, tujue kuna spirit of delaying, tuzifanyie kazi na Mungu atakurehemu kwa jina la Yesu Kristo. Kalenda ya mwaka na matukio yaliyotakiwa kukupata 2023. Mimi natamka kama mtumishi wa Bwana, wewe uliyesikia sauti hii, kalenda ya mwaka 2023 ya kimungu juu yako na matukio yote ya kimungu juu yako, hakuna hata moja litakalo kukosa, yatakupata yote kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nataka niombe kwa ajili yako pale ulipo, nataka niombe kwa ajili yako. Unaweza kuweka mkono wako kifuani kwa imani. I want to pray in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa ambao ameweka mkono wake kifuani pake. Inawezekana amecheleweshwa muda mrefu, inawezekana wamemchelewesha miaka mingi. Baba, leo nasimama kama mtumishi wako katika somo hili, katika series ya somo hili ya kalenda ya mwaka na matukio. Kalenda ya mwaka 2022 inaelekea mwisho. Kuna matukio ya kimungu ambayo yalitakiwa yampate huyu, hayajampata kwa sababu ya roho za kuchelewesha. Amechelewa kuingia kwenye ndoa, amechelewa kuanza kazi, amechelewa kupata promotion, amecheleweshwa kwenye miradi mikubwa na biashara. Ana ndoto kubwa lakini hapati upenyo. Amecheleweshwa kwenye uzao, mpaka leo anakwenda miaka 38 bado hana mtoto, lakini amekuomba sana Bwana, ametoa sadaka sana, alikuwa ajui kama kuna siri imejificha kwa habari za roho za kuchelewesha. Mimi nasimama kama mtumishi wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yoyote unasikia sauti hii na mapepo wachafu waliokuchelewesha wako ndani ya maisha yako, na wafukuza kwa jina la Yesu Kristo, na waondoa ndani yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mapepo wachafu wote walioingia kwenye himaya yako, waliotawala mazingira yako, wakakuchelewesha usiende kwenye ndoa yako, wakakuchelewesha usipate promotion, wakakuchelewesha usifanikiwe kibiashara, wakakuchelewesha usifanikiwe kimapato, wakakuchelewesha katika mahusiano. Umekuwa bingwa kudandadanda kwenye mahusiano, una date na watu tofauti, lakini ufiki kwenye ndoa. Mimi nasema kwa jina la Yesu, yoyote uliyecheleweshwa 2023, mwaka hautoisha mpaka matukio yote aliyokupangia Bwana na kalenda za kimungu katika majira ya mwaka na matukio yake yatakupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni vizuri watu wa Mungu kutake note kwamba kuna roho za kuchelewesha. Kalenda ya mwaka na matukio yanayokuhusu yanaweza yakacheleweshwa. Hawawezi wakazuia, they cannot defeat it, kwa sababu kimetoka kwa Mungu, lakini wanaweza wakacheleweshwa. Mungu akubariki sana. Tukutane katika sehemu nyingine tena. God bless you in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana. Umekuwa nami mwalimu wa neno la uzima, Mwalimu Aaron Ulaya, Injili ya Wokovu. Mungu awabariki sana. Unaweza kufollow account hiyo ya Instagram injili_ya_wokovu, lakini pia katika akaunti yetu ya YouTube channel ambako tutakuwa tunaposti video ndefu kwa ajili ya kujifunza na maombi ya mara kwa mara.
Unaweza pale ukafollow, ukasubscribe ile YouTube channel, search to YouTube Injili ya Wokovu itakuja. Fanya subscription hapo ili upate video ndefu za mafundisho, ili tukue kiroho, tuzipate password za kiroho, tujue mambo yatupasayo kuyatenda katika mwaka 2023 ili kuziishi baraka zetu. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami mwalimu wa neno la uzima Aaron Ulaya. God bless you in the name of Jesus. Amen.